Atani Jibrilu alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fasallu ala alhabibi Muhammad, msalieni Mtume jamaat alhadhirin. Kullu lqulubi ila alhabibi tamilu wa ma'i bihadha shahidun wa dalil. Amma dalil idha dhukirta Muhammadan fatasara dumuuka tasir bimahabati nabii sallallahu alayhi wasallam. Jibril amemfuata Mtume, wa fi kafihi, atazama katika kiganja, mir'atun baidha, anaona kuna kioo cheupe sana kinang'ara ung'arani. Waqala, akasema sawa, hadhihi yaumul jumaa, Bwana Mtume, hii ni Ijumaa. Yaridhuka alaika rabbuka, Mwenyezi Mungu ametaka kuonyeshe hadhi ya yaumul jumaa, kahi kayumuna hadha, kama siku hii yetu ya leo. Litakuna laka idan, iwe ni sherehe Eid ijirudie rudie kwako wewe ya Rasulullah, lakini kama haitoshi wali ummatika, sawa na faida kwa Idi na kwa ummati wako, ummatu Muhammadiya, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bimaana nahanu min ummati Taha mas'uluna bil ilahi. Ala nahanu min ummati Taha mas'uluna bil ilaha bil abi wal fariki dhaha najina rabba ilaha. Allah bil abi wal fariki dhaha najina rabba ilaha. Naam, Sheikh Muhammad asema nahnu min ummati Taha mas'uluna bil ilah. Kwa siku tutakuja kuuliza, lakini kuulizwa, ila nahnu min ummati Taha, sisi katika jumla ya umma ulio bora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mteulie. Wala kabatako wa fi wasati almar'a, ukitazama katikati mwa kioo ambacho kinang'ara tuna nukta sawa, kipo kidono ama kitone fulani. Fakultu ma hadhi, nilimuuliza Jibril anukta hii kitone hichi cha kazi gani? Kioo cheupepe, lakini ndani ya kioo katikati pana nukta nyeusi, saa inaonekana. Jibril anamwambia hiyo ni saa min arbaati ishirina saa, katika masaa 24. Yani kile kioo ni sawa na mzunguko wa masaa 24, lakini ndani ya kile kioo katikati pana sali moja ambalo katika masaa 24, faman daa Allah, Mwenyezi Mungu akitokea mtu kamuomba ndani ya ile saa ambalo ni jeusi kama unavyoliona hivyo, kama linaonekana si jeusi kama alivyosema hapa, lakini ni kinukta. Fitilka saa, ikitokea mtu amemwomba Mwenyezi Mungu ndani ya saa hilo, istajaba Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu amjibia dua yake. Wa huwa sayyidul ayami, na ndiyo siku ambayo tunajiita siku bora ama bosi wa masiku yote ya usbuia, ya wiki nzima. Habari zinakwisha hapo, twende katika hikaya nyingine, ukurasa 136. Nabii Musa alayhi salatu wassalam dhahaba ila jabali Bait al-Maqdis al-Muqaddas, alienda katika nyumba ya Bait al-Muqaddas. Faraa qauman ya'buduna Allah ta'ala biljiddi wasai, anaona watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu wanabidii sana na wana spidi. Fasalahum, anauliza, faqalu nahnu min ummatika, wakamwambia sisi ni ummati wa Muhammad, naabudu Allah mundhu ha, nasema sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu huna mundhu 70 sana, miaka 70 tunayo hapa. Jiddi wasai, tunabidi kubwa na spidi, wewe usijali. Libasuna, wanamwambia hivi, sisi bwana vazi letu ni libasu sabiri, tumevaa subira hapa unavyotuona.
Chakula chetu nabatul ardhi, mimea ardhi ndio tunayoila. Sharabu na maul matar, kinywaji maji ya mvua. Fariha Musa alayhi salatu wasalam bidhalika, akafurahi sana. Fauha Allahu ta'ala ilayhim, hapo hapo Mwenyezi Mungu anapeleka wahi, kama ya Musa li ummatika, ewe Nabii Musa, li ummati Muhammad yawman fihi rakatan. Sore juu hapa Nabii Musa alipowauliza, moja turudie vizuri tupate maana. Wao walisema nahnu min ummatika, sio min ummati Muhammad. Walimwambia sisi ni katika umma wa Muhammad bwana. Nimemjaza kinywaji Mtume Muhammad. Nahnu min ummatika, sisi ni katika umma wako, sio ummati wa Muhammad. Sore ndugu zangu, ndiko hapa tunapoona Nabii Musa amepelekewa wahi, anaambiwa li ummati Muhammadin yawmun fihi rakatani, umma Muhammadi utakuwa na siku moja utakayoswalia raka mbili, khairu min hadhihi kulli, bora kuliko ni yote wanayoyafanya hizo ibada zao na kila wanachokifanya. Ndio sisi hao. Ya Rasulallahi ya khaira kulli al-anbiya najina minha, nasema ma lahu min mithlihi faza ummatuhu bihi man yamutu fi hubbihi nala kulla almatlabi. Sallu ala alhabibi Muhammad. Nam, nini kilitokea? Faqala ya rabbi ayu yawmin huwa, siku gani hiyo? Mwenyezi Mungu alimwambia yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Fatamanna Musa alayhi salatu wassalam dhalika alyawm, akaitamani siku hiyo. Faqala Allah, Mwenyezi Mungu akasema ya Musa, Mwenyezi Mungu anamwambiaje? Yaumu sabtu laka, mimi nakupa siku ya Jumamosi, wa yaumul ahadi li Isa, Jumaa pili nampa Nabii Isa, wal ithnaini lil Khalil Ibrahim, siku ya Jumatatu nitampa Nabii Khalil Ibrahim, Nabii Ibrahim huyo. Thulatha ili Zakaria, Jumanne Zakaria, arbaa Jumatano li Yahya, Khamisi li Adam, nampa Adam, wal jumati Muhammadin wa ummati, Muhammadi na umma wake. Hapa Mwenyezi Mungu akusema nampa Isa na umma wake, nampa Khalili Ibrahim na umma wake. Si tumependelewa jamani. Fatajaba Musa alayhi, akashangaa min fadli hadhihi al-umma, kulingana na ubora wa umma huu. Inshallah tuna hikaya nyingine, wacha tuweke kituo hapo. Maneno haya pia fungua Durratun Nasihin, unakuta maneno haya.